Habari ndugu wa Tanzania, leo nataka kusema jambo kuhusiana na yote yanayoendelea katika nchi yetu. Kumekuwa na vitendo vya utekaji kama mlivyovisikia, vimeendelea kuwa ni vingi kila mahali. Matukio ya utekaji yamekuwa yakiendelea. Na viongozi, hasa viongozi wa juu, wameendelea kutuona Watanzania ni watu wajinga tusiojitambua, ni kama watoto wasiojua ni muda gani wa kujisaidia na ni mahali gani. Hasa viongozi wa juu wa serikali wametuona sisi Watanzania ni watu wajinga kabisa. Mimi nitamwambia Samia Suluhu Hassan, balozi wake ametekwa, tena yupo nchini, yupo Dar es Salaam. Samia Suluhu Hassan, umekaa kimya, na huyu ni mtu uliyemteua kukuwakilisha wewe katika ukanda mzima wa Caribbean, nchi zote za Caribbean amekuwa akikuwakilisha. Leo hii kutokana na yeye kuona serikali iliyoko madarakani haiendi katika matakwa yale ambayo yanastahili na matakwa yale ambayo mliwaahidi Watanzania kuwa mtawatekelezea hayatekelezwi, Mheshimiwa balozi akaamua kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi na akarejea nchini. Alikuambia mara kadhaa, hukutaka kumsikiliza. Alikupigia simu kadhaa, hukutaka kupokea simu zake. Akaamua kuongea ukweli na kuweka hadharani kila aina ya uchafu unaofanywa na serikali yako Samia Suluhu Hassan. Matokeo yake akavamiwa, wakavunja nyumba yake, wakamuumiza na kuondoka naye na kutokomea kusikojulikana naye. Na wewe Samia Suluhu Hassan umekaa kimya, hujataka kuongea lolote, hujataka kuviambia vyombo vyako chochote kuhusiana na kitendo hicho kilichotokea. Hii ina tafsiri gani? Hii ina tafsiri gani? Tafsiri yake ni kwamba wewe Samia Suluhu Hassan umevituma vyombo vyako vikatekeleze ushetani huo, kwa sababu yaliyoongelewa kwa namna moja au nyingine Mengine yanakugusa moja kwa moja. Okay, tusiende mbali sana. Toka hadharani kawashukuru wa Tanzania kwa kura za asilimia 97.6, almost 98 walizokupigia. Toka hadharani, nenda uwanja wa Taifa, weka mkutano, uwashukuru wa Tanzania kwa kura walizokupigia. Fanya hivyo kama ni kweli Watanzania ndio waliokupigia kura. Vibaraka wako Gerson Msigwa anayejiita msemaji wa serikali anaongea vitu vya kipumbavu kabisa, eti mtu anafanya michezo ya kujiteka. Gerson Msigwa, kichaa anachekesha akiwa hatoki nyumbani kwenu. Saa inakuja, saa inakuja utakapoona nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Maana saizi nyeupe unaiona kijani, nyeusi unaiona bluu. Sasa siku inakuja huyo anayekutia kiburi wewe Gerson Msigwa, huyo anayekutia kiburi atakapokuwa amefanikiwa kukimbia, sasa wewe ndio utakabaki na kutuambia uliokuwa unatuambia, ulikuwa unatuigizia au yalikuwa yanatoka moyoni mwako, au uliamua kuyatunga kwa sababu uliona Watanzania ni wajinga. Watanzania, naomba kuwaambia jambo. Hao viongozi tulio nao sasa hivi, kuanzia huyu anayejiita Rais Samia Suluhu Hassan, hawana nia njema na sisi Watanzania, especially Watanganyika. Naomba kuwaambia jambo. Ukiwa na fursa na nafasi ya aina yoyote ya kufanya chochote, muda ndio huu. Jeshi la polisi wamekuwa watu wa hovyo kabisa katika watu wote katika nchi yetu ya Tanzania. Wamekuwa watu ni kama wasiokuwa na brain katika vichwa vyao. Chochote wanachoambiwa kutekeleza wanatekeleza bila kutumia akili zao timamu. Jifunzeni kwa wenzenu, jifunzeni kwa majeshi ya wenzenu. Sio kila wanachoambiwa wanakurupuka kwenda kukitekeleza. Wanapima kwanza kabla ya kutekeleza. Be wise. Mafwele Faustin, ukiwa na msaidizi wako George Bwagemu, mmekuwa mkiendelea kutekeleza vitendo vya kiovu, vya kihalifu, vya kijambazi kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Sasa mimi ninaendelea kuliweka wazi na nitazidi kuliweka wazi kuwa waliomteka Balozi Humphrey Polepole ni nyinyi jeshi la polisi.